Haya nayoyaona, tunajenga mazingira ambayo huko baadaye yanaweza kuleta vurugu ambayo itahatarisha amani yetu. Nazungumza haya kutokana na uzoefu. Mimi katika utumishi wangu wa umma kwa sehemu kubwa nilikuwa ni mshauri wa mambo ya sheria, na haya ninayozungumza, kila uchaguzi ulipokuwa ukifanywa, tathmini inafanywa, kama kuna kasoro zinasahihishwa. Tulikuwa tunahusika. Ofisi ya mwanasheria mkuu ilikuwa inahusika, kwa hiyo nilikuwa nafahamu. Sasa imebadilika. TANU na baadaye CCM, sera yake ilikuwa kuhakikisha kwamba mwananchi anatumia haki yake, na ninavyofahamu haijabadilika, lakini matendo ambayo tumeona ni kuingilia haki ya wananchi katika kushiriki katika uchaguzi. Tulipopata uhuru, siku ile ya bendera inateremka inapanda, Captain Nyirenda alikuwa kwenye kilele cha Kilimanjaro, akaweka mwenge kule. Nadhani wote mnafahamu ujumbe wa mwenge. Ulikuwa unasema hivi: mwenge ule umulike ndani na nje, ili kuleta matumaini mahali ambapo kuna kukata tamaa, ulete upendo mahali ambapo kuna uadui, ulete heshima mahali ambapo kuna chuki. Ndio ujumbe wa mwenge huu. Na kwa msingi huo nchi ilijenga umoja, mshikamano na tukawa na amani.